Mike.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Samia Suluhu Hassan. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Salim Kikeke, mimi ni mwandishi wa habari na mtangazaji wa kimataifa. Mimi ni Mtanzania na natoa angalizo, usidanganyike na lafudhi yangu kadhani mimi sitoki hapa Moshi. Nimezaliwa KCMC, nimekulia hapa Moshi, nyumba yangu Soweto, na makazi yangu sasa hivi ni Mabogini Tambarare. Lafudhi yangu hii wakati namaliza form 6, nimezungumza mara nyingi sana. Nimesoma Arusha, nilipokwenda JKT Maramba, nikisalimiana na watu, kila mtu ananitizama na kusema wewe lazima unatoka Moshi au unatoka Arusha. Lakini kwa sababu ndoto yangu kuu ilikuwa ni kuwa mtangazaji wa kimataifa, nikaifanyia kazi kwa dhati kabisa na kwa bidii ili niweze kuwa na sauti ya kimataifa, na nilifanyia kazi usiku na mchana. Ile bidii niliyoweka ili niweze kuonekana wa kimataifa na kuiwakilisha nchi yangu kwa miaka 20, hiyo ni miongo miwili, umri kabisa. Ndiyo dhamira hiyo hiyo na kuja nayo hapa mbele yenu ndugu zangu, nikiwaomba mnipe ridhaa ya kuwa mwakilishi wenu, kuwa sauti yenu. Nilipowakilisha sauti ya Tanzania kimataifa, nataka nitumie fursa hiyo kuiwakilisha Moshi Vijijini katika mamlaka za nchi hii na nje ya mipaka pengine kama itawezekana. Kwa hiyo nimekuja hapa kuomba ridhaa yenu, mniamini kufanya hivyo. Taifa langu liliniamini na nikaweza kufanikisha, na nimerejea nyumbani nikiwa na nguvu kabisa. Sijarejea hapa nikiwa na mkongojo au ndani ya box ili nije kuzikwa katika makaburi ya hapa Moshi. Nimekuja ili niwatumikie ndugu zangu wa Tanzania. Nimesikia tuna changamoto nyingi sana, hatuwezi kuziorodhesha zote na tukamaliza, lakini nina habari njema. Changamoto ya mtandao wa barabara, kama mmekuwa mkifuatilia matangazo yetu na hasa kupitia kituo chetu cha Crown, mwaka huu Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua kitu kinaitwa hati fungani. Hizi barabara zetu zinachelewa kujengwa kwa sababu wakandarasi hawanakosa fedha za kulipwa. Dr. Samia Suluhu Hassan ametafuta suluhu ya hiyo, akatengeneza kitu kinaitwa hati fungani, Samia Bond. Sisi ndio tuliongoza.